Tumetembelea kiwanda cha Elswit Electric East African ambacho kipo hapa Tanzania, eneo la Kigamboni, kuweza kuona uwezo wao kiuzalishaji wa malighafi ambazo Wakala wa Nishati Vijijini inatumia katika kutekeleza miradi yake mbalimbali huko vijijini katika usambazaji wa umeme. Vifaa ambavyo wanazalisha hapa ni transformers, wire, conductors na material mengine mbalimbali ambayo yanatumika katika usambazaji wa umeme vijijini. Tumejionea ukubwa wa kiwanda hiki na tumeona kwamba ni kiwanda ambacho kina uwezo mkubwa na wa kuweza kuzalisha na kina mipango mikubwa au ya kimkakati ya kuweza kuwa wazalishaji wakubwa wa hizo transformers, wire za kusambaza umeme, conductors kwa nchi za Afrika Mashariki, lakini pia na kwa nchi za kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Hawa ni watu muhimu sana kwetu kwa sababu ndio wanaotupatia malighafi kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu ya Wakala wa Nishati Vijijini. Tunashukuru sana kupata fursa hii ya kuwa hapa na tumejifunza mengi na tunaamini kwamba tutaendelea kushirikiana nao katika utekelezaji wa majukumu ambayo tumepewa ya kuhakikisha tunasambaza umeme vijijini kwa wananchi wetu wa Tanzania. Uwepo wa REA au Wakala wa Nishati Vijijini imekuwa ni kichocheo kikubwa cha kampuni kama hizi kuja kuwekeza kuwa zinatengeneza malighafi ambazo zinatumika katika usambazaji wa umeme katika nchi mbalimbali. Na sio kwa REA tu au Wakala wa Nishati Vijijini tu, hata kwa TANESCO, kwa sababu umeme unahitajika sehemu nyingi na maeneo ya mijini na maeneo ya vijijini ambako ndio Watanzania walio wengi. Sasa hawa wamevutiwa na uwekezaji huo kwa kuona kwamba ni fursa kubwa hii, kwa sababu Watanzania walio wengi milioni 45 wako vijijini na wana uhitaji wa umeme, na hakuna hizo malighafi ambazo nani umeme unahitaji ili ufikie lazima utumie malighafi, na malighafi aidha zitoke nje ama zizalishwe hapa hapa. Sasa kwa hali hii hawa wawekezaji wamevutiwa kuweza kufanya hivi, lakini hii ni kimkakati, ni hub hapa, kwa sababu itaweza pia kuwafikia na nchi zingine za Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika.
Tuna miradi mingi sana ambayo inaendelea. Tuna takriban mikataba 137 ambayo yote inahitaji vifaa vya umeme ambavyo vinazalishwa hapa na wakandarasi wetu wengi wananunua vifaa hapa. Lakini pia tuna mradi mkubwa ambao unakuja wa kupeleka umeme kwenye vitongoji takriban 32,000. Sasa ni wakati mwafaka kujiridhisha kama je, miradi hii ina uwezo kupata vifaa hivi vyote kutoka Tanzania, na tumejiridhisha kwamba hawa wana production line ya kutosha, lakini pia hata nje kuna vifaa vya kutosha vingi vimehifadhiwa kule, vinahitaji wakandarasi, vinasubiri wateja waje. Ndani kuna transformer za kutosha kama mnavyoziona pale za aina zote. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba hapa kwa kiwanda hiki wako vizuri kwenye upande wa uzalishaji. Lakini pia tunatembea viwanda vingine vyote, tunajua takriban viwanda zaidi ya 7 ambao vipo, na tunaamini viwanda vyote hivyo tukivitembelea, tukijiridhisha kwamba vifaa vyote vipo, basi tunaona kwamba mradi wetu utakwenda vizuri, hatutakosa vifaa. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto ni kwa wakandarasi wenyewe kuja kuchukua vifaa hivi. Kama mnavyofahamu, katika sheria ya ununuzi kuna kitu kinaitwa local preference. Tunawapa kipaumbele uzalishaji wa ndani. Kwa hiyo wa ndani tunao wa kutosha, na sisi kama serikali tunawapa kipaumbele kwa sababu tunafahamu kuna ajira zinazalishwa hapa hapa ndani, lakini pia kuna urahisi wa kupata vifaa hivi vya ndani. Kwa hiyo kwanza tunajiridhisha kwamba wapo na wana uwezo kutosha kuzalisha, na tumejiridhisha kama nilivyosema mwanzo, wapo na uwezo upo. Kwa hiyo hawa wanapewa local preference wakati wa mchakato wa manunuzi ili kuweza kupata vifaa hivi hapa hapa ndani. Na hiyo itatusaidia kwamba sisi ule muda kusubiri kusafirisha vifaa kutoka nje mpaka Tanzania wiki miezi mitatu miwili mpaka minne utakuwa upo tena. Hapo unatoa oda, unaleta gari, unapakia, unapeleka kwenye maeneo ya miradi.
Mteja wetu mkubwa sana na mteja namba 1 ni REA pamoja na TANESCO, ambazo asilimia 90 za production yetu na vifaa vyetu vya umeme vinaenda kwenye miradi yao, na asilimia nyingine iliyobaki tunakuwa tuna serve masoko tofauti tofauti. Kipekee zaidi ningependa sana kuwashukuru REA pamoja na TANESCO kwa kutupa opportunity na kuweza kuapprove product zetu kuweza kutumika katika miradi yao. Ninawashukuru kwa hiyo opportunity, na pia ninaomba tuendelee muungano huu huu kuweza kusapoti Investors ambao wamekuja kuinvest hapa Tanzania kwa support ya REA pamoja na TANESCO kuweza kutupa oda zao na kuweza kupata manufacture kubwa katika kiwanda chetu cha Elsewedy. Hiyo pia imekuwa ni chachu ya Elsewedy Electric kuweza kuwapa ajira vijana wa Kitanzania kwa ajili ya kuendesha production ambayo inaendelea hapa katika kiwanda chetu.